Michongo TV.
Mkuu wa Dodoma, jana tulikuwa kule Bahi, nilisema ya kwangu, wewe ni miongoni mwa wakuu wa mikoa wa mfano sana. Huna mbwembwe nyingi, huna sarakasi nyingi, lakini uko umejielekeza, unatoa leadership. Wewe ni kiongozi. Na Mheshimiwa Rais alipokutoa kule Ruvuma kukuleta hapa Dodoma ni sawasawa alipomtoa wana wa Israeli kutoka kule nchi ya Misri kupeleka katika nchi ya ahadi. Wewe umeletwa katika nchi ya ahadi katika mkoa wa Dodoma. Mzee wetu, tunakupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya. Unafanya kazi sana. Na mimi nitatamani sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ubaki hapa hapa ili mradi asije mtu mwingine akaja kuyaharibu haya mambo. Maana wengine ni waharibifu. Anaweza akaja mtu mwingine, hii mipango mizuri yote ifanye ikaharibika. Sasa Mungu asaidie ubaki hapa muda mrefu, mambo haya yakae vizuri. Ni jiji pekee correction yake, mapato yenu ya ndani yana sound. Hapa hakuna njaa, sio madiwani, sio hawajalipwa posho, hakuna. Halmashauri zingine choka mbaya, miezi 6, miezi 8 watu hawajalipwa posho. Hapo ukiangalia madiwani mpaka wanatoka mafuta. Ndiyo jiji pekee katika correction yake unasema lile pato ghafi. Ndiyo jiji pekee la pato ghafi linaongoza katika halmashauri zote 185 kwa pato ghafi. Makusanyo ya Dodoma ya ndani unaendesha halmashauri nyingine 100% kuanzia mishahara na miradi yao yote ya maendeleo. Halmashauri zingine bajeti yao ya mwaka ni bilioni 33. Yaani maana unamlipa mwalimu, unamlipa mtu wa dawa, unamlipa daktari, unamlipa bwana shamba, unamlipa madiwani na unajenga miradi ya maendeleo. Halmashauri zingine haizidi bilioni 35. Ninyi mapato yenu ya ndani mpaka mwezi ninafunga hapa, wakati nilisoma bilioni 49.9, mkurugenzi akasema sisi tumepata bilioni 53, nikasema fanyeni vizuri reconciliation zenu na mahesabu yenu. Yaani maana yake nini? Unaendesha halmashauri nyingine bila kuhitaji Dr. John Pombe Magufuli aongeze hela katika halmashauri hiyo. Hongereni sana Dodoma. Kwa hiyo miradi ile miwili TSP na UGSP, lakini tuna mradi wa tatu DMDP kwa Dar es Salaam. Tunajenga kama tunafanya hivi. Miradi hii Mheshimiwa Rais lengo lake kubadilisha mazingira haya. Leo hii mliponiita kwa ajili ya kushuhudia hii signing ceremony, mimi nimefarijika sana sana. Ninaona jiji langu la Dodoma ni jiji la ndoto ninaotamani katika ofisi yangu ninayosimamia sasa. Ni jiji la mfano sana. Niseme Dodoma ni jiji la mfano. Hongereni sana sana. Sasa mradi huu uende ukatekelezeke vizuri, wakandarasi wakatimize vizuri wajibu wao. Dodoma ukifika vitu vyenu ni special special, tofauti na wengine sana. Hongereni sana. Lakini katika mradi huu ndo tuna kitu hichi tunakuja hapa tunazungumza, storm water management. Leo hii sasa tunakuja kusaini ili hii kazi inatakiwa ifanywe. Na mimi nimewambia mkurugenzi, shughuli yoyote itafanyika lazima niitwe nijue kitu gani kinachoendelea. Mkurugenzi, nikushukuru sana kuniinvite hapa. Lengo kubwa ni nini? Sasa kazi ya utafiti na kudesign iende vizuri. Na mliopewa kazi hii kafanyeni kazi vizuri kwa weledi. Hatutaki a lot of variation huko mbele ya safari. Tafiti imefanyika, design imefanyika, alafu baadaye design inakuja kila sehemu ni variation. Kazi inakuja ni propose, ina propose kwamba kazi hii itafanyika kwa bilioni 10. Mkienda site kumbe kazi inataka bilioni 22. Tunaenda nje ya budget. Ninaamini consultant wa mradi huu, na hasa mnamhitaji hasa ni mtu mshauri. Mshauri ni mtu sensitive sana katika mradi wa aina yoyote. Tunataka mkafanye kazi kwa weledi. Tunataka mwende mkadesign hicho kitu ambacho tunapokuja kutekeleza tutekeleze kitu ambacho kinaenda kujibu matatizo ya jiji la Dodoma.
Tunataka Dodoma liwe jiji tofauti kuliko miji mingine yoyote. Tunataka Dodoma ujenzi wake uwe sehemu ya utalii. Watu watoke maeneo mbalimbali kuja kutalii hapa Dodoma. Waje kutalii si kwa ajili ya kuja kuangalia wanyama, hapana, waje kuangalia mji wa Dodoma ulivyopangwa vizuri.
Mheshimiwa Waziri, naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana Jiji la Dodoma, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, profesa mstahiki meya na madiwani wote. Wamejipanga na wanafanya kazi vizuri. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na tutaendelea kushirikiana. Kuhusu mradi huu tutasimamia kwa pamoja na tutahakikisha fedha ya serikali inafanya kazi iliyolengwa.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.